Maimartha ameweza kuposti hapa video ya mwanadada Malaika. Hatari kweli kweli. Maimartha mpaka amekosa caption, ikabidi tu andike karibu Dar es Salaam. Yaani ameposti video ya huyu mtoto na kusema tu kwamba sasa unaingia Dar es Salaam, karibu Dar es Salaam, mambo kwa ushahidi. Yeye anasema kwamba kalio lote hilo na hajanunuliwa hata iPhone 17, acha nibaki na flat screen yangu. Huyu akasema kwamba kwa hiyo umeona iPhone 17 ndo kitu cha maana sana, umaskini ni mbaya mno. Huyu anasema iPhone 17 ndo umeona nini, labda kaa ushamba mzigo. Huyu anasema kwamba ajitahidi awe anafanya service kama mwenzie Vera Sidika. Huyu anasema kumbe inahitajika hivyo eh? Kwa sababu kwamba ndio we huoni yamekuwa kama maboksi hata hayaeleweki. Wenzao wanaendaga kufanya service sijui kila baada ya muda gani. Huyu anasema sio service, unatakiwa uwe unafanya mazoezi mara kwa mara. Ila angalia video ya Vera Sidika ya jana, kalio lake limeshuka, manyama yameanza kuchakaa yani. Huyu akaja akasema kwamba health service pia ni muhimu apart from mazoezi. Huyu anasema kwamba nisifiche kalio lake baya bwana, yani mzigo kama kabeba mikoba ya wachawi. Huyu anasema kwamba baya kweli kweli, hatujakosea. Kwa sababu kwamba swala la kusema kalio lake baya au zuri tuachie sisi wanaume. Nyie huwa mnachukiana bila sababu, wanawake tunawajua. Huyu anasema bila inchi 10 hapo utoboi. Kwa sababu kwamba cha muhimu kwa sababu kwamba hamna kuna haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba akifa huyu kumzika jeneza lake linatakiwa liwe, kwamba jeneza lake litakuwa zito sana. Huyu anasema kwamba waume zetu watajenga kweli. Du. Huyu anasema kwamba kujenga itakuwa ni hoja baadaye. Kwa sababu kwamba huyu ndo mwanamke sasa. Kwa sababu kwamba mtu aliye comment, mtu alike comment yangu nirudi tena kuangalia hili kalio. Anasema ni muda wa kupeana mawili matatu. Huyu akaja akasema Dar es Salaam sio kusafi bwana dada Mai. Huyu akaja akasema ukija Dar es Salaam njoo kwa kutulia.